Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi almaliki aljabbar alwahidi alqahhar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizul ghaffar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المصطفى المختار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأخيار. وبعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma, naye si mwingine tena bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu watukufu ambao munatufuatilia kupitia katika chaneli yetu hii ya Mafuraha TV, leo nitazungumza nanyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Kuna mwanafalsafa mmoja alipatapo kusema, man ahana khamsatan khasira khamsa, man ahana khamsata khasira khamsa, mwenye kudharau, mwenye kupuuza watu wa aina tano ataferi mambo ya aina tano. Man ahana khamsatan khasira khamsa, mwenye kudharau, mwenye kupuuza watu wa aina tano ataferi mambo ya aina tano. Moja, man ahana alulama khasira dina, mwenye kuwapuuza na kuwadharau wasomi wa dini yake atapata hasara ya dini yake. Utaijua dini utakuwa ovyo, utakuwa kama gari la taka linazoa taka na lenyewe taka. Nyumbani kuna gari la taka linazoa taka na lenyewe taka, yaani lenyewe pia linataka lizolewe. Unaweza ukajiona mwanadini kumbe siye. Wa kwanza, man ahana alulama khasira dina, mwenye kuwadharau na kuwapuuza wasomi wa dini yake atapata hasara dini yake. Mbili, waman istakhaffa bil umara khasira dunia, na mwenye kuwadharau viongozi wa dola yake na viongozi wa serikali yake atapata hasara ya dunia yake. Maana yake nini? Kumbe inawezekana tukadidimia katika uchumi ikawa sababu ni sisi wenyewe. Serikali inakwambia pita kulia, wewe unapita kushoto. Ndugu zangu, jambo la pili anasema mwanafalsafa, waman istakhaffa bil umara khasira dunia, Mwenye kuwapuuza viongozi wa dola yake na viongozi wa serikali yake atapata hasara dunia yake. Waman istakhaffa bil aqbiraa khasira almawadda, na mwenye kuwapuuza mpaka ndugu zake anakosa mapenzi. Una ndugu inakuwaje? Waman istakhaffa biahlihi khasira tiba almaisha, na mwenye kuwadharau au na mwenye kuidharau familia yake, wanawe, watoto wake, atapata hasara ya maisha ya amani yaliyokuwa mazuri. Kuna watu mabingwa wa kutelekeza wanao. Kuna watu katika dunia hii mabingwa wa kutelekeza watoto wao. Sawa, leo unamtelekeza mwanao, sawa, kesho na kesho kutwa, kama wewe ulikuwa kijana, basi itafikia hatua wewe umekuwa mzee, yule mwanao uliyomtelekeza ni kijana. Wewe mzee umeshaishiwa nguvu, unahitaji kijana aje kukusaidia na umeshamtelekeza. Ndugu yangu, utakosa misuli, utakosa kanzu, utakosa maji, kwa sababu mwanao si umeshamtelekeza. Waman istakhaffa biawamiri llahi wa rasulihi khasira ridha Allah, na mwenye kupuuza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mitume yake atapata hasara kwa kukosa radhi za Mwenyezi Mungu. Utaishi duniani na unajiona umo, kumbe Mwenyezi Mungu hakupendi. Ndugu zangu, haya mambo matano tuyazingatie. Haya mambo matano tuyazingatie. Pointi yangu katika kipengele cha pili, kuwadharau viongozi. Ndugu zangu, tukiwadharau viongozi itakuwa ni sababu ya kudidimia katika uchumi. Tuamke. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.